Ajenda namba 1 utakuwa na usimamizi na ulinzi shirikishi wa rasilimali za uvuvi katika mkoa wa Mwanza, ambazo ajenda itatolewa na wenzetu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia watagusia ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, kitu ambacho sisi kwetu ni kipaumbele, na kutokana na hilo tulishawaandikia wakurugenzi na ambao wapo hapa leo tukiwaambia waunde hivi vikundi, na vikundi vitaanza kupewa mafunzo na wenzetu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo nazidi kusisitiza tu kwa wale wakurugenzi ambao bado wamechelewa kuunda hivyo vikundi ni kuwa tusiwe nyuma ya muda. Lakini pili, tutakuwa na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa vituo vya afya zitokanazo na fedha za tozo ya mawasiliano. Na tatu, ujenzi wa vyumba vya madarasa zitokanazo na fedha za tozo ya mawasiliano. Na nne, kusaini mkataba wa nyongeza wa muda wa utekelezaji wa mkataba wa lishe. Kama unavyojua, mimi na wewe tulisaini na Mheshimiwa Waziri kule Kahama juzi tu hapa, kwa hiyo leo tutasaini na wakuu wa wilaya mkataba wa nyongeza. Na tano, itakuwa taarifa ya mapato ya ndani own source yaliyokusanywa mwaka wa fedha Julai 20 hadi Juni 21, na taarifa ya mapato ya ndani yaliyokusanywa katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitaki kuchukua muda wako mwingi, kama nilivyosema hapo awali, kikao hiki ni chako, basi naomba nikukaribishe ili uweze kukiongoza kwa namna ambayo utaona inafaa. Nashukuru sana.
Nikushukuru katibu tawala mkoa, mganga mkuu wa mkoa, lakini pia na viongozi wangu wa kamati ya usalama mkoa wote, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Vision yetu kubwa ni kuwa na mpango kazi mzuri, tumalize muda wa miradi katika muda uliowekwa. Kawaida ya miradi mingi midogo ni 3 months, miradi midogo midogo, jengo la chini miezi mitatu, magorofa kidogo kuna curing, kuna kuongeza, kuna kanuni kidogo za kwenda juu. Kwa naamini tunaweza sasa tukajikuta na zaidi kwenye miradi hii ambayo tumeletewa fedha kipindi hiki, tumepewa muda ni miezi mitatu. TAKUKURU wanawajibika moja kwa moja, yani hamna hata haja kusema chochote, ni haki yao wapewe ili waweze kushauri, waingie, wakague na hata kuzuia kwenye maeneo hayo, na wanaweza wakaenda wakajiridhisha, bana, wewe umenipa BOQ kwenye ngazi ya msingi, hebu tuone hayo material ndani ya wilaya zetu tulizopo. Hii miradi ni michache, fedha nyingi inakuja. Tukianza kudhibiti mapema ndani ya muda mfupi tutapata matokeo yatarajiwa. Waheshimiwa viongozi, tumesaini mkataba hapa hii wakuu wa wilaya kwa ajili ya lishe. Fedha zile isiwepo halmashauri ambayo haitatoa mchango wake kwa mujibu wa bajeti na maelekezo kwa ajili ya kuhakikisha afua ya lishe inatekelezwa. Kuna mikoa midogo imefanikiwa. Mwanza tuna uwezo, lakini pia usipotoa afua ya lishe kwenye jiji kama hili, changamoto zetu zitachangia changamoto za kitaifa kwa sababu ya idadi ya watu. Kwa hiyo ili tupate data nzuri na mafanikio ya kitaifa kwenye afua ya lishe, jiji la Mwanza lazima kama isiwe ya kwanza iwe kwenye top 3 wakati wowote ule, ili tujiridhishe taifa limefanikiwa. Na tunaweza, uwezo huo upo. Mpaka tulikuwa tunafikiri isikuti hao wanaotekeleza huu mpango ndani ya jiji nao wana changamoto za lishe, kwa sababu miongoni mwa shida za changamoto za lishe ni uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Wewe ukiwa na mtu mzima anakuambia bado nafikiri fikiri tu, bado nipo nipo tu, umri unakwenda bado natafakari, ni lishe. Kwa hiyo tukiwa na watendaji wengi namna hii, ndio maana inabidi sasa hivi maagizo, ofisi yangu mimi nimegundua, nikitoa maagizo maelekezo nashuka mpaka kijijini, yanaweza yakanasa mahali yakakutana na mtu ambaye haelewi elewi tu pia, kumbe shida lishe. Na lishe sio kujaza sahani sana ugali na nyama nyingi, ni balanced diet. Kwa hiyo naamini sasa wataalamu wa lishe pia mkatusaidie kuleta zaidi ya kupeleka pesa, watu wapate tafsiri nyepesi, jamani lishe ni nini kwa vyakula vyetu na mazingira tulionayo, ni namna gani ya kuweza kujiridhisha tunatekeleza mpango huo. Tusaidie daktari, kuna vyakula vingine ni vya lishe lakini havina utamu. Sasa tujue namna ya kuviboresha ili watu waweze kuvipenda. Basi kikao changu nimefunga, asanteni sana.